Basi lengo la kikao hiki ambacho tumekuja kufanya hapa Tanga ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali ambazo shirika la Save the Children pamoja na World Vision wanafanya katika kuhakikisha kwamba katika mradi wao wa usalama wa chakula. Kwa hiyo tulipokuja hapa, tumekuja kuangalia namna gani ya kukabiliana na athari mbalimbali ambazo zinatokana na kupungua kwa chakula kutokana na hali ya ukame ambayo inaendelea. Kwa hiyo tunaweka mpango kazi wa kutekeleza katika kuhakikisha kwamba tunazuia athari ambazo zinaweza kutokana na upungufu wa chakula au athari ambazo zinaweza kutokana na ukame kwenye sekta mbalimbali, kuanzia sekta ya mifugo na uvuvi, kilimo, afya, kwenye upande wa wanyamapori na pia katika upande wa maji na usalama wa chakula kwa ujumla. Hasa ndio lengo la kikao hiki. Kwa hiyo tumekutana wataalamu kutoka sekta mbalimbali wa halmashauri pamoja na wenzetu wa mkoani kwa ajili ya kuandaa mpango kazi wa kukabiliana na upungufu wa chakula na kuweka usalama wa chakula katika maeneo yetu, hasa halmashauri ya wilaya ya Handeni, Handeni mji pamoja na halmashauri ya Mkinga. Kulingana na hali inayoendelea ya ukame, kuna maeneo ambayo yameshaanza kuonesha dalili kwenye maeneo yetu na kuna athari mbalimbali ambazo zinatokea sana sana kwenye mambo ya ukame. Kumekuwa na upungufu wa maji kwenye maeneo mengi. Utaona ukipita kwetu kule Handeni kuna maeneo ambayo upatikanaji wa maji ni shida kwa sasa, lakini kwenye upande wa malisho mifugo mingi haipati malisho ya kutosha. Lakini kwa upande wa kilimo pia, kwa upande wa chakula, bei za chakula ziko juu sana. Sasa hizi debe moja la mahindi limeshafikia shilingi 15,000 na zaidi kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya upungufu wa chakula katika maeneo mengi, kwa sababu ule upatikanaji umekuwa ni shida na imepelekea hata gharama za chakula kupanda sana kwenye maeneo yetu.
Kwa kipindi hichi tunakabiliwa na hali ya upungufu wa mvua za vuli ambazo huwa zinapatikana kipindi cha Oktoba mpaka Disemba, na hii ni kutokana na ripoti ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania iliyotolewa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na hali hii itasababisha hali ya ukame, na hali hii ya ukame itakuwa hasa kwenye kukosekana kwa unyevunyevu kwenye ardhi, ambapo kutapelekea kuwa na hali ya kilimo mazao kutohimili hali ya ukame, na mazao tutakayokuwa tumelima yatapatikana kwa hali kidogo sana. Na hii pia ripoti ya Mchali iliyofanyika mwaka 2021 mwezi wa 9 na majibu yake kutoka mwaka 2022 mwezi wa 2 yalionyesha kwamba kulikuwa pia kuna upungufu wa mvua zile za vuli za mwaka jana, na ilipelekea upungufu wa chakula kwenye wilaya ya Mkinga, Handeni na Korogwe. Na hii imeonekana zaidi kwa sababu sasa hivi chakula kimekuwa kikipatikana kwa shida na kwa hali ya juu. Yaani kwamba mtu ambaye hawezi kumudu gharama anakuwa anapata mlo mmoja au hapati kile kiasi kinachotakiwa kwa afya yake. Sasa kutokana na hii TMA kutoa matokeo haya pia kwamba mvua za vuli za mwaka 2022 hizi za mwezi Oktoba na Disemba zitapungua, pia hali hii itaongezeka. Na kulingana na ripoti ya Mchali iliyotoka tena mwezi huu karibuni imeonyesha kwamba imeongezeka wilaya ya Kilindi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Tanga tuna halmashauri kama 6 ambazo zitakabiliwa na hali ya upungufu wa chakula, lakini na hali ya upungufu wa maji. Na halmashauri hiyo ni Kilindi, Korogwe mji na Korogwe vijijini, Handeni mji na Handeni vijijini na Mkinga. Na hali kama hii ikitokea, kunakuwa kuna madhara mengi, kwa sababu hata shuleni watoto hawawezi wakakaa wakasoma vizuri, lakini hata watu hawawezi kufanya shughuli zao za kila siku. Pia kunakosekana malisho kwa ajili ya mifugo, lakini hata maji safi na salama, na hata wanyamapori pia wanasumbuka kwenye yale maeneo yao ya asili wanaoishi. Na hii tumeiona hata uvamizi wa tembo unaofanywa kwenye mashamba ya mkonge, lakini pia kwenye makazi ya watu ambapo waliwahi kuwaingilia watu maeneo ya Mkinga na Handeni na Korogwe.
Kwa hiyo katika kukabiliana na hili, Save the Children ni shirika lisilo la kiserikali, lilikuja Tanga kufanya huduma pamoja na sisi watu wa Tanga. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaandaa mpango. Mpango huu ni kukabiliana na hiyo hali. Kwa hiyo huu mpango tunafikiri kwamba utaweza kuhimili hali hiyo ambayo tunaitarajia kutokea kama ukipangwa kwa usahihi na ukiweza kutekelezeka. Na mpango huu utagusa maeneo yote na sekta zote, kwa maana ya kwamba afya, lishe, elimu, kilimo, mifugo, wanyamapori, masuala ya utalii, mambo ya usafirishaji na kila kitu. Na kusubiri kuona kama tutapata mvua za kutosha za masika ambazo zinapatikana mwezi Aprili mpaka Mei 2023.
Kupitia kikao tulicho nacho cha kutengeneza mpango mkakati wa namna ya kurespond katika majanga yanayotokea hasa ya ukame katika mkoa wetu wa Tanga. Kikao hichi sisi kazi yetu kubwa ilikuwa ni kusupport kikao hiki kiweze kufanyika, lakini kiweze kutoka na mpango mkakati ambao utaendelea kusaidia shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika mkoa za kurespond katika majanga mbalimbali yanayotokea. Na kikao hichi ni kikao kazi ambacho kimehusisha wataalamu wabobevu katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, afya, lishe, kilimo, mifugo na wengine ambao tumeweza kuwaita, lakini bila kuwasahau wakulima, viongozi kutoka halmashauri hizi mbili, Mkinga na Handeni. Imani yetu kubwa kupitia kikao hichi, mkakati huu utakaotengenezwa itakuwa sasa ni mwongozo utakaoendelea kutusaidia katika hichi kipindi tulichonacho cha janga hili la ukame katika mkoa wetu wa Tanga, kuendelea kuangalia kwamba ni nini tuweze kutekeleza kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini niendelee kuishukuru serikali ya mkoa wa Tanga na wadau wenzetu wa World Vision kwa juhudi nyingi ambazo tunaendelea kusaidiana. Kazi yetu kubwa pamoja na kuwa ni kuhakikisha huu mpango kazi unatengenezwa, bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunausapoti mpango kazi katika kuhakikisha kwamba kile kilichopangwa sisi kama wadau tunaendelea kukitekeleza katika mkoa wetu wa Tanga. Tunajua ni mambo mengi ambayo yametokea na yameathiri katika sehemu mbalimbali, upande wa lishe, afya, maji, elimu, bado kuna changamoto, na kama unavyojua sasa hivi hili baa la ukame uliotokea bado limeendelea kusababisha matatizo mbalimbali ya ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula mashuleni, lakini pia katika nyumba bado hali ya lishe kwa ujumla iko chini. Kwa hiyo kazi yetu kubwa tumejipanga kama Save the Children, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wenzetu World Vision, tuna mikakati mingi ambayo pia itaungana na mkakati huu wa kiserikali katika kuhakikisha kwamba mkakati uliotengenezwa tunaendelea kutekeleza. Na kama Save the Children tayari tumeomba fedha ili kuhakikisha kwamba tunakuja sasa kuendelea kuongeza juhudi za kukabiliana na hili tatizo lililotokea la njaa, pamoja na kuwa tuna mradi ambao tunao ambao mwezi huu unaenda kuwa mwisho utekelezaji wake, lakini tayari tumeshajiandaa katika kuhakikisha kwamba hiki kipindi cha mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 tunakuwa tena na nguvu nyingine ya kuja kuongeza katika mkoa na mikoa mingine ya jirani kuhakikisha kwamba tunapunguza makali ya tatizo hili la baa la njaa. Kipekee niendelee kuwashukuru waandishi wa habari.